Karibisha tena kwenye awamu nyingine ni kujuze taarifa za mwendo wa saa 7. Nchi ya India na Kenya zimeimarisha ushirikiano wa kielimu leo jijini Nairobi, zikilenga kukuza rasilimali na ujuzi wa maarifa miongoni mwa vijana wa Kenya. Taarifa hiyo ilitolewa na balozi wa India nchini Kenya, Daktari Adarsh Swaika, wakati wa kongamano la elimu ya juu na maendeleo ya ujuzi kati ya India na Kenya lililoandaliwa na Educare International. Mpango huo unalenga kuongeza ufadhili wa masomo ili kupanua mafunzo ya kiufundi kupitia mpango wa ITEC na kuweza kuimarisha ushirikiano wa vyuo vikuu pamoja na programu ya Wakenya kupata mafunzo nchini India. Zaidi ya wanafunzi 3,500 wa Kenya tayari wanasoma nchini India, huku makubaliano mapya yakitarajiwa kupanua fursa hizo katika siku zijazo.
The strongest links between our two countries. And when I meet people across the spectrum, I see a lot of them who have studied in India, and I don't think there has been a gap. It has been a continuous process, but it started right in 70s and 80s. And many of your top leadership also has studied in India, has done courses in India. I can name a lot of people who have not only studied on their own in various universities in India, but also gone through Government of India scholarships, which we call the ITEC and ICCR scholarships, under which we send over 400 Kenyan nationals at full Government of India cost every year to all the lot of institutes of excellence in India.
I'd like to study abroad to improve in my skills since India offers a large market for tech and it's more developed.
Kwingineko ni kwamba